Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mimi ni wenu ule ule tu ambaye ni Kolomboka, mwenye kiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa pamoja nanyi katika siku ya leo. Ni mimi kabisa ambaye nimekuletea habari kemkemu na mambo iliyopita katika siku ya jana hapa mjini Goma, kama vile munavyoona, munavyosikia kabisa. Inaonekana watu wengi sana kujiuliza mambo mengi kwa ajili ya manifestation ambayo ilifanyika hapa mjini Goma ya Bagaoko. Ilipita namna gani? Bilikuwa biliendeka? Ilikuwa manifestation forcée, ilikuwa manifestation kama ufike fimbo, kama ufike kabisa ku manifestation, wakikuona tu uko na zerera zerera mu quartier inakuwa ni fuyo, manake kujiuliza ni kwa nini mambo kama na haya kabisa. Donc ilikuwa ni mascarade ya M23. Kwa siku ya jana M23 ilifanya manifestation contre constitution na manifestation contre ma vitu ambavyo biko wanapitia kabisa. Donc ni kusema ma sanction banaambia Amerike no, ile masanction yako inatukazia sana kabisa. Inatusere vraiment, iko na tu iko za vile unapiga kapepo kisha inaanza kubembeleza, sema usiniue sana. Ndio vile vilikuwa kabisa jana. Donc ni kusema après avoir sanction kubafikia kabisa, ile sanction ikabalemea na ya kwa punition ingali sanction hii ingali sanction, hii ingali sanction hayakuwa punition. Avec ile nguvu buzito ya sanction, ile buzito ya sanction bakasema noacha kwanza tuingie mbarabara tuoneshe asia yetu, tuangalie kama kweli batatusikilia huruma, batupunguzie, batosha hata kama kayulu. M23 ikakula kapata. Donc ni kusema bakakula hoko. Balifika ku MONUSCO, MONUSCO kababude kaambia no, hakuna kuingia mulupango, mubakilie kule mbarabara. MONUSCO ilibambia mubakilie kule kubarabara, bienu tulishabishiba. Ndio le MONUSCO libajibia, bienu tulishaka bishiba, tunayua ma evenema zenu. Ndio vile MONUSCO ilibambia tunayua ma evenema zenu, tunayua munafanyaka, tunabiyua. Haiko sema hatubiyue, tunabiyua. Ndio bajamaa bakafunga mikeka bakarudia kwa manyumba yao. Mais jana ilikuwa grave. Juu kama uende ku ile manani ya manifestation ilikuwa kabisa ni probleme moya ya nguvu. E aussi jana kuko batu saba benye balifungiwa jana, balifungiwa juu bakwenda ku manifestation mu quartier ya Majengo. Na tunasema mulibere batu basi utakazia mutu kukwa gisi ya pendi. Mimi najiulizaka lakini koma nyie machama zenye mnakuyaka za kutokea kama wapi na wapi, ifo tu ukazie mutu akwe gisi wewe unataka. Juu ya nini? Eske tuko sanse kukua gisi nyie munataka? Ama tuko sanse kufanya vyote tu yenye nyie munajisikia shi tufanye, maana na ndio tunavifanya? No, kuko vitu vingine mko mnasikia hata kwanza na kahaya kidogo. Koma tu unaweza mtu haiko mbyenu, il pas même politicien, iko akina tafuta maisha yake na watoto yake, ima siku vitu yuko pima, hein? Tengu inatuzungusa hapa mzuri sana, tuko na matengu mwa za danger. Kisha wei unakamata unaambia mtu aseme uende ku manifestation, mtu aenda ku manifestation ayakula, mtu aenda ku manifestation ayo iko na manifester juu ya nini? Ay, manifestation sans cause ndio banaita ile ma manifestation, iko manifestation sans cause. Balikuwa mamingi sana, balikuwa mamingi na ile eglise ya balaike ndio balikuwa banashimamia ile manifestation. Mimi nilibambiaka hapa hivi, mimi nabambia muibi binye tunaona ile ma 40 volere, ma groupe armé, manini manini manini, mukwamo bagaoko juu ba déstabiliser système ya sécurité ya mboka, juu bapate gisi bataingia na bakwe na makoze fulani fulani. Ile église laïque ile inakia kutana kama Ile église laïque ilikuwa inatumika au sein ya nani, ya M23. Donc ile kama ni église, kama ni secte ya laïque, balikuwa najiita sababu njo bazalendo, ni kanisa ya wazalendo. Kumbe balikuwaka mupuche depuis zamani, bashaka kula nani ule Bisimwa, ule pasteur wabo, représentant wabo Bisimwa alikuwaka iko déjà alishaingia mu M23. Sasa gouvernement ikabiyua kama njo vile banaanza ingia mu système ya église, banaanza créer ma débandade politique, banaanza créer ma manifestation forcée, banaanza créer ma crime, donc unakutana inakuwa ni mabitubitu tu hivi. Inakuwa ni mabitubitu tu. Ndio Constant Ndima akabafikisha mbinguni mbele ya wakati. Acha nibaambie kama mukuwe attention bandugu yangu, mukuwe na attention, donc mukuwe vigilant. Hapana kuingia ingia mukila maandamano hiyo, nasikia tu maandamano maandamano. Ujiopose, useme no, mimi maandamano yenu sijue hii, sijue maandamano yenu kabisa, na muniache na uhuru juu siko mubyenu, musinivalishe byenu, siko amo. Iko pays souverain, haiko nchi ya madictature, hapana. Iko nchi yenye inataka iishi sawa vile wakongomani banataka. Alors hapana kutubeba mu vitu vyenye shi hatuyue. No, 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 tunakatala kabisa, musituvalishe vitu vyenye shi hatuyue. Donc ni kusema il faut baforcer population, il faut baforcer batu ngufu, fimbo nini. Maki hamwezi fanya kitu yenye na mofimbo na kufunga, hamwezi fanya kitu yenye iko tu pacifiquement, mtu peke anajisikia kufanya kitu. Antuka ile ni kitu ambayo inahuzunisha roho ya Wakongomani bengi sana, banalumia haki, bashalumia na bakalumililia na ile mabilonde nenda na chubuka kila siku, ushalumia please kulumia, kisha banachubula tena na ndani banachubula bilonda. Donc les Congolais, tuangalie gisi gani tunaweza kukamatana mkono kwa ingine, donc tukue main à main, tukamatane mikono, umoja inaleta nguvu. Société civile haikuwake tena Mugoma, ile tunabambia ni kweli, basi badanganye, oh, société civile ilikia kutuambia hivi, société civile yabo ile shia tuwake tena Mugoma. Société civile shabakia Holy Kivu TV, njo société civile, njo mie huyu hapa, njo vile nishabakia tu. Donc ni kusema société civile haikuwake tena Mukongo, munani Mugoma plutôt, pardon, haiko Mukongo, Mugoma. Ba mingi balikimbiaka na bengine balikuwaka déjà biko subule ya biko mubule ya nani ya biko njo bale uliona jana biko wanasema non, non les sociétés civiles de Goma. My God, mi ndakwangu najichekea, ndakwangu najichekea mie, mi naona société civile ya mapoupées. Acha mi niseme tu kama ni société civile ya mapoupées yenye balitia pale bacrochant, mapoupées zile ziko pale, aseme ndio société civile, atubayue ile société civile atuyue shi bali bachagula siku gani société civile. Maire de la ville wa Bagaoko alishima se unaona société civile bon ilikia kutuona ikatuelezea souhait yavo ya kusema non constitution et aussi tunapasha kubapatia ile iko droit yabo, ni droit yabo juu inabasemea nyie. Sasa bale benye babasemea bwa bapatia kile droit ya kufanya manifestation, hein? Juu inabasemea nyie, aseme oh, ni droit yabo, ni mipango yenu. Tuko tunasema ukweli, tuko tunasema ukweli, ni mipango yenu ile, haiko mipango yetu, hapana. Musituvalishe makabumbu zenye shi hatujue, Mutupatie na shi amani kabisa. Bagahoko mutupatie amani, tunabayua bien na hatuogope, tuko Goma, tuko hapa ku budongo yetu. Donc ni kusema il faut tunabaki ku budongo yetu ili kwamba tuseme kinachokuwa, mababu wetu wafurahi. Tutakuwa tunasema tu.
Mupende musipende, koloba nde koloba, tokotikala kaka Bakongole pe tokotikala kaka bana Goma. Tokoki kotrahir te mboka na biso. Biso toza bapatriote ya solo, hapana vile Mungu mnasema sema oh nous sommes des patriotes nini. Ah ah, yo za patriote na Amerique, yo za patriote na France, yo za patriote oza kuna me biso awa na budongo, tuko hapa kubudongo hapa tunasibire pima yenyewe hapa kubudongo, tunasibire pima ile wanasemaka pima banaume bashakuwa sanjo ba mama mu manyumba, me hakuna problème, tunavumilia tu paske tunaya kama kila kitu iko na wakati wake. Mimi nabambiaga kila siku na sitaacha kuambia, kila kitu iko na wakati wake. Moto inaenda, mtanisamee sana, emission na inafanyika na moto inaenda, me paske tuko na kitu kinatusaidia, mtatusamee, tutasema tu, hakuna hata problème sana. Ni ile donc ni kusema hatuna donc hatuna haya na hatuna boga, tutasema tu. Wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, kama vile mnavyoona tayari kabisa tuko hapa, bitu biko pimame, tutabakia tu Mumboka, tutabakia tu hapa Mumboka, tuko tunagongana na hivi venye vilikuyaka tu, na shi tutakuwa tu na tutaishi tu. Kolomboka taendelea kusema tu jusqu'à fin. Okay. Tunashukuru sana wandugu zetu Wazashu ambao wamekuwa kabisa huku ngambo ya Masisi, wanaendelea kabisa kufanya mambo, wanaendelea kufanya mambo kabisa ambao ni mambo ya kuonekana, wanasema mambo ya kuonekana. Ile ni mambo ya kuonekana biko wanafanya, na bameendelea kabisa kumpiga shenzi vizuri sana na kuonesha matata yao huku ngambo ya Masisi. Kwa siku ya jana huku ngambo ya Masisi centre, baada ya kukuwa manipulé na population kusema bafanye manifestation, bazalendo walichomoka baka piga masasi kabisa na mapambano kakaanzia pale kabisa. Ilikuwa ni fedika moya ajabu sana kabisa. Tunashukuru sana Stani Mutayomba, huyu ni mzalendo Nord Kivu ambaye anaendelea kufanya kabisa matata yake huku pembeni ya Rubaya huku, na ameangusha ambushi katika maeneo za huko huko ngambo ya Rubaya na kukamata wazungu watatu pamoja na wa M23 wa sita, wamekamatiwa wote kabisa nyam nyam kabisa. Na nikwambie kama mapambano inaendelea katika mtaa wa ya Fizi huku ngambo za Minembwe huku mangambo ya Bilalo mbili huku kabisa. Nikwambie kama vitu vinaendelea kuwa matata kabisa. Tuko hapa pamoja nawe tano juu ya tano, endelea kwa pamoja nasi na tunaamini kama kila kitu kyote kinawezekana kabisa kwa muda huu ambao tuko pamoja nawe. Ni wako Kolomboka wakufa na kuzikana. Huyu ni yule yule tu mwenyekiti mwenyewe bwana. Mtoto wa watu mumwache. Tutaendelea tu kutetea uzalendo na tutaendelea kutetea Wakongomani. Mukitaka mtuite bafana, hakuna problème puisque nous sommes dans notre pays. Hatuna boga ya kitu parce que nous sommes ici, tutaishi kwa bafana ya Kongo, hatutakuwa bafana yako wewe mwenye, hatujua hata kwenye unatoka. Alors ni vile kabisa, wandugu wapendwa, ni wako Kolomboka mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari kabisa, ambaye mko pamoja naye. Basi mchana mwema na siku njema kwenu, asante.